Amewasili salama salmini katika shule yao jioni hii. Siku moja baada ya jengo lililokuwa hatari jijini Mombasa kuporomoshwa, jamaa na mwanamume mmoja ambaye alizikwa akiwa hai kwenye jengo hilo siku chache ilipoanza kuzama, imejitokeza kulalamikia ucheleweshwaji wa shughuli ya kutafuta mwili wake. Hakuna chochote ambacho kilichokuwa kikiendelea muda mrefu wa siku ya Alhamisi hadi majira ya jioni ambapo tingatinga zilianza shughuli ya kuondoa vifusi. Kama anavyoarifu mwanahabari Tobias Chanji, picha za CCTV zimetolewa kuonyesha Yusuf Abdi akiingia kwenye jengo hilo.
Hii ni video ya CCTV ikimwonyesha Yusuf Abdi akiingia kwenye jengo hili hatari siku chache kabla ya kuporomoshwa na mabomu ya KDF siku ya Jumatano. Jamii yake Abdi inasema mpendwa wao alikuwa akitoka msikitini na kupitia maeneo ya jengo. Siku ya Alhamisi hakuna chochote kilichokuwa kikiendelea hadi saa 10 alasiri ambapo matingatinga yalionekana akiondoa vifusi.
Saa 6:30 ndugu yetu Yusuf alikufia hapa, na CCTV cameras zilikuwa zimeonyesha ya kuwa kijana amekufia hapo, lakini sisi kitu ambaye katika family tuliona ya kuwa kijana alipotea, tukachukua hatua ya kwenda kushtakia kila tukaenda kuchukua hatua ya kushtakia kila police station.
Na tukuje na mashine zetu, matrakta ambaye inaweza tusaidia hii kwa hii kazi kwa kasi, kwa sababu the more tuna delay, the more ile mwili pia ina decompose, na hiyo sasa baadaye itakuwa ni shida. Sisi miti tupate hiyo jamaa yetu kwa kila hali, hata Mungu inshallah tunatarajia khairi kwa Mungu, hata tunaweza pata akiwa hai bado, ya Mungu ni mengi.
Mapema pia kulikuwa na majibizano makali baina ya jamii ya Abdi na Richard Sumra anayetuhumiwa kuwa mmiliki.
Hao wakina mama wote wamekuja wanalia 24/7 hapa. You must have that feeling for the family. Na lazima ukuwe na heshima kwa family, ukuwe na inaita nini, roho ya ubinadamu kwa family.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir aliahidi kuteua kamati maalum ya kuchunguza mkasa huo na kutoa ripoti ya jinsi jengo hilo liliidhinishwa na kwamba wahusika wote wamepewa likizo ya lazima.
People will be held to account. There are no two ways about it. We said this ya kuwa wacha vumbi itulie, ni hakikisha ya kuwa watu wako salama. Baada ya watu saita nishaona wako salama. Sasa hii ile tunaofanya hapa ni kuharakisha, lakini katika hali ya kuharakisha ilibidi waweze kuchukua sample ya chuma kilotumika. Imebidi wasimame na wachukue vyuma kwa takriban masaa 4 ili wapime beam hii ni ya wapi, column hii ni ya wapi. Tukimaliza hapo, nia na madhumuni ni kesho ikifika jioni tuwe tumeweza kuclear.
Uharibifu wa milipuko ya mabomu ulikuwa bayana katika kuta na madirisha ya nyingi ya mijengo iliyo mkabala. Athari zilisambaa hadi katika hospitali ya Coast General ambayo ilisalia kufungwa, huku wale waliofika kutaka huduma kama jamaa huyu aliyetaka kutwaa mwili wa mpendwa wao tayari kwa maziko akirejeshwa mkono tupu. Biashara pia inayotegemea hospitali hii kama vile uchukuzi haikusazwa. Madereva wa tuktuk walisalia kimya wasijue lini riziki yao itarejea.
Lakini tangu jana mpaka saa hii hakuna kazi, kazi yetu iko chini. Tumerauka asubuhi, tunaona kama hospitali itafunguliwa kwa sababu tumetegemea hospitali. Hospitali imefungwa tangu asubuhi mpaka sasa hakuna watu, tunazunguka mtaani hakuna watu kabisa. Hata tujui tufanye nini, tujui kama tutakula nini.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.